Hapa Superdome, Baba Levo yuko hapa na sisi tunakwenda kuzungumza naye. Bwana Baba Levo, shughuli imekamilika.
Bwana.
Bwana vipi bwana?
Bwana ambie ndugu yangu.
Mbona hai hai hivyo?
Na tumekuja kusupport uwekezaji. Tunaona watu wanafanya kitu kizuri na unajua sisi ni watu wa music. Tumekuja kwenye boxing kwa sababu tunaona ni watu wanafanya kitu ambacho kinakuja kinaletea riziki watu wengine pia, vijana wenzetu na nini, so we need to support it, yes.
Umetazama mapambano leo hapo, kitu ambacho umekiona cha tofauti na mapambano mengine kwenye namna ambavyo
Yeah. Maandalizi kwanza, maandalizi, sound proper na kila kitu. Yaani unajua shida watu wa boxing wengine wanaandaaga vitu ni kama vile wao wanaamini kwenye ngumi peke yake, lakini boxing ina vitu vingi, maandalizi, watu wanavokaa, watu wanavyohudumiwa, yaani hivyo ni vitu muhimu sana. Umeona bana, mtu akija anaangalia ngumi lakini anapata pia na burudani ambayo iko sahihi, sound proper, taa ziko vizuri, yani unaangalia ngumi zenyewe zinakuwa ziko proper, so that is very stage. So na shukuru sana Regrand na Palm Beach kwa namna ambavyo wamefanya, wamedhamini mchakato, unaonekana uko vizuri yani.
jana na leo, wewe ndio mwenyewe timu yako Yanga.
Yes, babake na level. Yeah. Mimi Mashujaa. Hii nini?
Imeanza lini hiyo?
Unashtuka. Mashujaa sasa ndo timu ya Kigoma na sisi ni watu wa Kigoma. Let me tell you something.
Tanzania na malaika wawili, Simba na Yanga. Ukizaliwa unachagua upande mmoja.
Utapigwa sasa hivi. Mashujaa hawataki utani na mtu yoyote. Mtu yoyote ambaye atakuja mbele ya Mashujaa ataumia. Nakwambia ukweli, wale watu hawana huruma, wale ni jeshi.
Kwa hiyo wananchi wao hawaelewi tena.
Wale wakiambiwa ni kushoto kushoto. Ile kulia ni kulia. Yaani wakifika kule mnapigishwa nakuhakikishia 100%.
Unafanya utani wa ukweli hapa. Kama mashujaa kutoka Kigoma atakuwa hatari kwa Simba na Yanga na Azam.
Haya, tupo kwani ligi kwani itachezwa chumbani? Si itachezwa hadharani. Utaona na mimi nitaona. Mashujaa ni hatari, nakuhakikishia.
Kwani wao wale wana mayele?
Sisi wote wakati Maye, kwani Yanga wanaye Mayele?
Si hawana mayele wale? Ndio nakusikiliza hapa.
Unamsikiliza na mimi sikiliza wewe.
Hatujasikia thank you mpaka sasa hivi ya mayele.
Mayele. Sikia nikwambie kitu kimoja, Mayele tayari hela zishatolewa na matajiri washachukua hela, na Yanga anavyowajua kwa hela hawezi kuziacha.
Bangala.
Kwa hiyo ashachukua fedha ndugu yangu.
Kweli? Ngoma mpya Zuchu umeiona? Umeisikia?
Honey is the best na iko namba 1 kwenye trend, na hichi ndo Diamond alichokisema kwamba nitakaa trend mpaka Januari, na hiyo hawezi kumzuia. Imeshindikana. Mimi niliamini sumu ya Alikiba na Marioo, ule muunganiko ongeza kumtoa Diamond kwenye trend namba 1.
Mpaka Januari shekhe Mario.
Kama imeshindwa ile hakuna tena.
Chuma nyingine imetoka jana hapa juzi.
Ya nani?
Marioo na Alikiba tena.
Wapi sasa ndio imepitwa, imetoka kabla ya Zuchu. Zuchu kashawapita, yuko namba 1, hatoki. Zuchu ni king'ang'anizi, ana upepo wa shetani, ni hatari.
Amekopi ile.
Kwa nani?
Amekopi.
Kwa nani? Mwandishi wa habari, una details, unaigaiga vitu.
Mambo sio ya kopi ile.
Amekopi kwa nani? Kwa nani?
Chuma imechukuliwa kwa Asia mbali huko.
Sikia nikwambie ndugu wangu, nataka nikuhakikishie hakuna kitu kipya.
Nakusikiliza ndugu yangu. Nahakikishie.
Hakuna kitu kipya. Kwani ngoja, uwekaji huu wa mic hivi, wewe ndio umeuanzisha? Umekopi, lakini hii ni ya kwako.
Kitambo. Ndio.
Iko hivyo.
Kwa yule mule mule.
Kila kitu ni mwambwamwe.
Mambo amwe.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana ina noma Baba Levo. Shukrani sana.
Hamna.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.